Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mfano TCD. Ndugu wanahabari, nimeeleza yote haya sio kwa sababu nataka kutumia wasifu wangu kama kinga ya kuto kukosolewa au kuwajibishwa panapostahili. La hasha, hapana. Nimekumbuka ule msemo usemao, asiyekujua hakuchagulii tusi. Ndugu wanahabari, kwa kuwa sijaamua kustaafu siasa na kwa kuwa ninajiona kuwa bado naweza kutumika na kwa kuwa bado sababu zilizonifanya nijiunge na wanaharakati ambao walianzisha vuguvugu la kudai mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania, ninaamini bado zipo na zina mashiko zaidi sasa kuliko wakati ule, na kwa kuwa hata vitabu vitakatifu vinaandika kuwa na msimamo thabiti kwenye kila jambo. Ukirejea kitabu cha waraka wa Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15 mpaka wa 16 kuna maneno haya: nayajua matendo yako, ya kuwa huu baridi wala huu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Na kwa kuwa unafiki sio jambo zuri, basi ninaweka bayana kuwa nitaondoka Chadema mara nitakapomaliza kipindi changu cha ubunge, kwa kuwa ninao wajibu wa kisheria wa kutumikia jimbo la Moshi Vijijini mpaka uchaguzi mkuu ujao utakapoitishwa. Na kwa sababu hiyo ifahamike pia kuwa sitagombea ubunge kupitia Chadema, na ikiwa nitatakiwa kugombea ni nafasi yoyote, nitafanya hivyo kupitia chama cha NCCR Mageuzi katika jimbo lolote ambalo chama hicho kitaamua. Ndugu wanahabari, msimamo huu nimeutoa mapema kwa manufaa mapana ya upinzani. Moja, itaondoa majungu yanayoendelea kwa kisingizio changu, labda eti nataka nihakikishiwe kuteuliwa kugombea tena ubunge, eti nataka kurudi katika nafasi ya ukurugenzi wa fedha, eti nataka kumpindua mwenyekiti wetu Mbowe na kadhalika. Aidha, vyama vinavyotuhumiwa kunitumia kuvuruga Chadema navyo vitakuwa salama na amani, na waliojipa hiyo kazi ya kuzusha watakuwa hawana la kufanya na watakwenda kufanya kazi zingine zenye manufaa. Ndugu wanahabari, uamuzi huu unakipa chama changu cha sasa, hususani katika jimbo la Moshi Vijijini, fursa ya kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa 2020 wakijua bayana kuwa mimi sitakuwepo. Huu ni utamaduni mzuri ambao ni vema ukaigwa na ni utamaduni mpya, na wengine ambao wanayo mipango yao mifukoni tofauti na ile ya vyama vyao. Mimi nimeiga utaratibu huu kwa wenzetu wa Kenya, ambapo naibu rais wa Kenya ndugu William Ruto ameshasema kuwa uchaguzi ujao wa 2022 atagombea, lakini sio kwa chama cha sasa. Hivyo ni imani yangu kuwa chama changu cha sasa kitachukulia swala hili kwa mtazamo chanya na kwa kuzingatia misingi tuliyojijengea wenyewe katika katiba yetu na sera zetu. Katiba ya Chadema toleo la 2016 sura ya 4 kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4.1.4 ukurasa wa 8 mpaka wa 9, zana ya uamuzi wangu imeelezwa vizuri kwa maneno yafuatayo: Kuhakikisha mtu ana uhuru wa kwenda mahali popote ndani ya mipaka ya nchi na kwamba anaweza kushirikiana na mtu yeyote ndani na nje ya nchi katika kuendeleza maslahi halali ya washirika na kuwa kuna uhuru wa kukutana. Aidha, sera za Chadema zinasisitiza katika kifungu cha 1.2 kwa maneno haya: Chadema itahakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na uhuru kamili wa kueleza fikra zake, kupata na kutoa habari, kukusanyika na kujiunga na kikundi au chama chochote kwa hiari na utashi wake. Ndugu wanahabari, uamuzi huu si wa kukurupuka wala wa kibabe. Nimeshirikisha watu wengi kiasi ninaoamini wana mapenzi mema na nchi yetu, na baadhi yao kwa namna moja au nyingine wamechangia katika mafanikio niliyoyapata katika harakati zangu za kisiasa. Na kwa ushahidi, kaka yangu nayemfuata kwa mara ya tatu, ambaye yeye sio mwanasiasa, ni mfanyabiashara tu, yuko hapa amenisindikiza. Hawa wanatoka kwenye familia yangu, taasisi za dini, asasi zisizo za kiserikali, wanasiasa na wanaharakati huru wa ndani na nje. Wengi wamenipa baraka zao. Ninamuomba kila mmoja atakayeguswa kwa namna yoyote na uamuzi huu aungane na walionipa baraka za kwenda mbele, kwa kuwa tunajenga nyumba moja. Kwa nini tunyang'anyane fito? Kwa msingi hii, ninaamini kuwa chama changu cha sasa kitaheshimu uamuzi wangu huu bila mizengwe. Ndugu wanahabari, mimi sikuingizwa kwenye siasa na mtu wala kufuata mtu. Aidha, sikusukumwa na maslahi binafsi, bali maslahi mapana ya kitaifa. Tulianza haya mageuzi kwa kuchagua kushindia juisi ya miwa ya Wapemba, tukaacha kuajiriwa kwenye mashirika makubwa ya ndani na nje au serikalini. Hapakuwepo na shida ya ajira wakati huo. Tulichagua kwenda mkondo huo, ndio, na waliochagua kwenda kwenye mkondo huo wa kuajiriwa ni viongozi wakubwa leo kwa taaluma zao bila kupendelewa. Tulichagua kulala mbugani kwenye nyasi, kwenye nyumba za tembe za wananchi badala ya mahotelini, kwa kuwa tulijipa wajibu wa kubadilisha nchi hii ili mzawa aone matunda ya uhuru. Na ndio maana tulianza na itikadi ya uzawa, tukaendelea kubadilika mpaka tukakomea kwenye utu. NCCR Mageuzi walijifunza kuwa uzawa unaweza kutafsiriwa kama ubaguzi, wakaboresha wakapata utu. Ndugu wanahabari, uamuzi huu umeendelea kuzingatia misingi hiyo hiyo. Ndugu wanahabari, na kiasa chama changu cha sasa nacho kijifunze, kwani Mwalimu Nyerere aliwahi kuwaambia CCM, wananchi wakikosa mabadiliko ndani ya CCM watayatafuta mahali pengine. Ukubwa wa chama hautawafunga. Haya yanayotokea Chadema yalishawahi kutokea NCCR Mageuzi. Dawa yake siyo kutukana, kubeza, ni kuchanga bongo na kupata suluhisho. Nikiorozesha walioondoka wakaenda vyama vingine, orodha haitakamilika leo. Walioondokaga NCCR wakaenda vyama vingine ni wengi. Kila mmoja aseme alipoishia komu yeye anapaendelezaje, kwa kuwa yangu karibuni yatakuwa ni historia ndani ya Chadema. Ndugu wanahabari, mwisho ni kwa nini nimeamua nitarudi NCCR Mageuzi. Kwanza, Ni itikadi yake ya utu. Kwa maoni yangu, tumeacha kuheshimiana. Utu unatukumbusha kuwa sisi ni sawa na kila mmoja anastahili kutendewa sawa na mwingine. Pili ni utulivu na ukomavu uliopo sasa hivi ndani ya NCCR Mageuzi baada ya kupitia matatizo makubwa kihistoria. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1995 na kuibuka chama kikuu cha upinzani nchini kikiwa na wabunge 16 wa kuchaguliwa na watatu wa viti maalum na madiwani wengi, kilikumbwa na mgogoro wa kiuongozi ambao ulipelekea kupoteza wabunge wake wote katika uchaguzi wa 2000 na kupata mbunge mpya mmoja tu ambaye naye aliondolewa na mahakama. Katika uchaguzi mkuu wa 2005 hawakupata hata mbunge mmoja. Wakaendelea kujipanga. Mwaka 2010 wakapata mbunge mmoja, wakapata wabunge wanne. Historia hii wakapata mbunge mmoja. Historia hii inafanya NCCR Mageuzi kuwa na uzoefu wa kipekee na ndiyo maana inao utulivu wa ndani wa kutosha kulinganisha na vyama vingine. Hali hii ni fursa ambayo inaweza kutumika kurejesha ajenda ambazo zilikuwa ndio sababu ya Watanzania kuunga mkono upinzani. Ndugu wanahabari, sababu ya tatu ni kauli iliyotolewa na uongozi wa NCCR Mageuzi kupitia mwenyekiti wake ndugu James Francis Mbatia kwa kuwaomba msamaha wote waliokwaza na chama hicho na kuamua kuondoka katika chama hicho na kujiunga na vyama vingine au kuacha siasa. Alitoa rai kuwa warejee katika chama chao kwenda kuendeleza harakati za kujenga mfumo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.